Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 4. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Neno la Bwana.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote. Nawasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshiriki wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Neno la Bwana.
Ilivyoandikwa na Marko. Wakafika Kapernaum. Hata alipokuwapo nyumbani akawauliza, mlishindania nini njiani? Wakanyamaza, kwa maana njiani walikuwa wakibishana wao kwa wao, ni nani aliye mkubwa. Akaketi chini, akawaita wale tenashara, akawaambia, mtu atakaye kuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote, na mtumishi wa wote. Akatwaa kitoto, akamweka katikati yao, akamkumbatia, akawaambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu, anipokea mimi, na mtu akinipokea mimi humpokea si mimi, bali yeye aliyenituma. Neno la Bwana.